Sababu ni pazuri. Bwana apewe sifa. Nataka kusema ninaitwa Pastor Joyce Njeri wa George, na George simama tena tu, ni kwa sababu ya wageni wetu kanisa. Haleluya, haleluya. Huo ndio mume wangu. Nashukuru Mungu kwa sababu yake, ni kwa sababu tumeona mkono wa Bwana tukifanya kazi ya Bwana kwa pamoja, na kwa hivyo ushirikiano ni kitu cha maana. Bwana ainuliwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana tangu wakati tuliachana, wengine Thursday, wengine Sunday. Mungu amekuwa mwema kwangu na kwa familia, tumeuona mkono wake Mungu na tunazidi kumshukuru. Ni kwa sababu matendo yake ni matendo ya ajabu. Ni Mungu anafaa kuabudiwa kila wakati na kupewa sifa kila wakati na kila saa, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Nataka kusema ninawapenda sana, karibuni sana sana. Hebu salimia waliye karibu na wewe, umwambie karibu, pasta anakukaribisha, anakukaribisha mahala hapa. Wewe ni wa maana, wewe umependeka katika jina lake Yesu. Bwana apewe sifa. Kama sio wewe, ibada haingekuwa, kwa sababu Mungu alijua huko ndiposa akaleta neno lake. Kwa hivyo jisikie wewe ni mtu wa maana. Tunajua muhula huu wa Disemba ama kutoka mwezi wa 11 mambo huwa inakuwa mengi kwa watu, lakini hata kama hivyo tutakuwa tukikuja katika nyumba ya Mungu, usikie ni wewe, hata kama raha zitakuwa kiasi gani, hata kama shughuli zitakuwa kiasi gani, sikia ya kwamba utang'eng'ana, kwa sababu wakati mwingine you take things by force. Bwana apewe sifa. Ni kusema iwe iliwalo, lazima kwanza niende nyumba ya Mungu, halafu niende hayo gani. Bwana apewe sifa. Na bila kupoteza wakati mwingi, ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya neno la siku ya leo. Na neno la siku ya leo linasema where can we take our burdens? Ni wapi tunaweza peleka shida zetu ama mizigo yetu? Ni wapi? Bwana apewe sifa. Ni wapi tunaweza kupeleka mizigo yetu? Na nataka kusema ya kwamba kulingana vile tumesema mwaka wa Januari, mwezi wa Januari na wakati huu, nataka kuchukua hili nafasi kuwaambia ya kwamba kama mnavyojua mwezi wa 11 na hata Disemba ni miezi inasumbua watu sana. Bwana apewe sifa. Saa hizi boma ndio zinavunjika. Bwana ainuliwe. Mama hajawahi toka kwake wakati huu mwezi wa 11 hadi Disemba, mama shetani anakuwa anamwandama hivi, mzee naye anaandamwa hivi na shetani, ndio ataharibu miaka 30 ama miaka 50 amekaa kwa ndoa yake, lakini katika hii miezi miwili anaweza fanya mambo extraordinary ya mabaya. Bwana apewe sifa. Sio mazuri. Leo tunasema mambo mabaya yale. Haya miezi miwili kama mnavyoyajua, ifike mwezi wa 11 mama anaanza kukosa raha katika nyumba, kwa sababu hajapatiwa budget ya pesa ya ile list yako nayo ya kununulia watoto mambo mengi ya kufanya hivi. Mzee alikuwa amalize dirisha wageni wakuje, bado wakati huu na masaa zinaendelea hajafanya. Katika lile boma linakuwa mwezi wa 11 na Disemba, ile amani inapotoka katika nyumba. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya miezi hii vile watu wanaichukua, ati ni hali hutaki kuonekana kwako hakukuwa hivi na majirani, na kwa hivyo unajisumbua, umeanza kukosa amani. Hata mwingine hawezi kuja kwa kanisa kutoka mwezi wa 11. Ni kwa sababu sasa anasikia yeye hajapata mavazi mapya na masaa zinaendelea, nguo zitakuwa bei, vyakula vitakuwa bei, mbuzi zitakuwa bei.
Kwa hivyo sasa masumbuko ni mengi sana. Bwana ainuliwe. Lakini kuna msaada wa karibu. Yule Mungu wetu anajua kama tunasumbuka na mambo kama hayo, atupe mwelekeo. Ni wapi tutapeleka shida zetu? Tutakaa aje? Tunafaa kufanya nini? Bwana ainuliwe. Ili ile mambo ya mwezi wa 11 na Disemba yasitutoe katika utukufu wake Mungu. Bwana apewe sifa. Ati tukifika Januari tutire na Yesu, hatuna Yesu moyoni mwetu, amechukuliwa na yale mambo, zile mauzito tuko nayo, yale mashughuli tulitaka kutembelea kwa kina fulani na bado hujaona fare. Ulifaa kuwa watoto wakifunga uwe mumeenda, lakini bado hata sasa haijapatikana na fedha. Sasa unaanza kusumbuka, pressure. Nafikiria madaktari wanangojea watu wa pressure sana from mwezi huu wa 11. Pressure zitaanza katika milini mwetu, ni kwa sababu ya mambo haya tuko nayo yanatusumbua, mamizigo, kutafakari, kulali, ukiingia kwa kitanda mpaka asubuhi uko macho, ni kwa sababu ya mambo vile unaona hayaendi vizuri. Na kwa hivyo ndio Mungu wetu, kwa sababu ninasema kila wakati Mungu wetu ni wa mipango, na ni kwa sababu sisi ni wana wake, anataka tuwe na utulivu. Mawimbi hayo yanasumbua watu wasiomwamini, sisi hayatatusumbua. Tupate tusipate, tunajua ya kwamba kuna yule atashughulika. Na tutajuaje? Ni kwa sababu tutasoma neno la Mungu katika Psalms 127, kwa hiyo moja tu, verse 1. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo ni siku Mungu wetu anatunenea ili tusikwazike, ili tusiharibu maboma zetu. Ni kwa sababu ya mambo hayo ya kuisha, ni kwa sababu ya mizigo imetulemea. Psalms 127 kuanzia 1. Tuko na verses nyingi siku ya leo, lakini nitawaambia ili mkienda msome, kwa sababu itawasaidia kujua ni namna gani mnafaa. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, andũ arĩa mamĩakaga marutaga wĩra o wa tũhũ. Tiga itũũra inene rĩmenyereirwo nĩ Jehova, arangĩri maraga mehũgĩte, mararaga mehũgĩte o tũhũ. Bwana apewe sifa. Sasa tunajua ni nani. Mambo yetu hata tukijisumbua, kazi zote lazima Mungu awe ndio tegemeo letu. Ni kwa sababu isipokuwa nyumba Mungu aijenge, isipokuwa Mungu ashughulikie hayo mambo, wewe kushughulika kwako kutoka asubuhi, jioni mpaka asubuhi, ukiwaza, ukiwazua, hamjapata plot, mjapata hii, hamjapata hii, hiyo yote neno la Mungu linasema isipokuwa Mungu ashughulikie, wewe hata ufanye hiyo kazi yote, ati ni tũhũ, ati ni bure. Bwana apewe sifa. Na nikashangaa ni Mungu wakati alikuwa ananinenea na hili na haya maandiko, ati kusumbuka hiyo yote yetu, hata kanisa tunapojisumbua, tujue ya kwamba Mungu asipokuwa ni yeye tumpatie. Kusumbuka kwetu ni kazi ya bure. Ni kwa sababu gani? Hakuna kitu tutaweza kujifanyia isipokuwa nyumba Mungu aitengeneze. Hakuna mwingine anayeweza. Bwana asipojenga nyumba, wajengao hufanya kazi bure.
Bwana asipo ulinda mji, walinzi wakesha bure. Bwana apewe sifa. Tumeondolewa katika hiyo market. Kama tulikuwa tunasema ni pesa zetu, ni nguvu zetu, ni hekima yetu, ni kujua kwetu, tumearifiwa vizuri. Mungu asipofanya ile kazi, wewe hata uifanye, ni kazi ya bure. Na nashukuru kwa sababu hili bure tunajua ni kusema bure ni nini. Hakuna kitu utajisaidia. Na kwa hivyo tuchukue nafasi hii kujua mwezi huu wa 11 kuelekea Disemba, Mungu asipoandaa, Mungu asipokupangia hiyo sherehe unatamani aje, haya mambo unayotamani namna gani, Mungu asipohusika, wewe utafanya kazi ya bure. Utafanya kazi ya bure namna gani? Utakuwa na blood pressure. Bwana atukuzwe. Utakuwa na ulcers. Bwana ainuliwe. Kwa sababu utawaza mambo hayana jawabu, wewe huwezi yafanya. Bwana apewe sifa. Na sasa tutafanya nini? Ndiposa tuwe mahala heri, tutajua ya kwamba tutaenda katika neno la Mungu katika Mathayo 11 mstari wa 28. Bwana apewe sifa. Ili tujue, ndiposa usijisumbue tena. Ujue kazi yote Mungu asipohusika katika mambo yako yote, kama vile tulihusisha yale mambo watu wanaleta maombi kwa Mungu, jawabu tu inaweza toka kwa Mungu, hakuna awezaye. Na ni katika Mathayo 11 verse 28. 11:28. Takuwa na verses nyingi ili tuweze kuelewa vizuri. Ndiposa usijisumbue hii miezi miwili. Tukikutana Januari, vidonda za ulcers zinamwaga damu. Bwana apewe sifa. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩmũkũhurũkio. Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana apewe sifa. Sasa tumesikia ni wapi tunaitwa tupeleke hayo mizigo, hayo mambo unaona yanatakiwa yafanyike, na unaona yameenda mrama, unaambiwa yalete, kujeni, njooni kwangu nyinyi mmelemewa na mizigo mizito. Hiyo mambo unaona umeisema mpaka Januari, haya mambo umezingatia, hata sasa tuko mwezi wa 11 na haijatimika. Sasa chukua hatua, unaitwa uichukue, ifunge, inue, tembea, enda kwa Yesu umwambie ndiyo haya. Bwana apewe sifa. Mwekee kwa bag, mwekee kwa gunia, mwekee wapi, panga hiyo mizigo yote ya list down, uambie Mungu nimekuja, na nimekuja katika neno, katika Mathayo 11:28 umeniita ukaniambia ya kwamba mizigo yote inayonilemea niletee. Bwana apewe sifa. Mungu asiyojenga, Jehova asiyojenga nyumba, mjengaji huwa anafanya kazi ya bure. Mlinzi anapong'eng'ana kulinda boma bila Jehova huwa anafanya kazi ya bure, baridi inamkula bure. Inafaa tumpelekee Mungu mizigo yote, na ndiposa anasema njooni, njooni watoto wangu, njooni mwezi huu wa 11, njooni huu mwezi wa 12. Huu uko na mambo mengi, mahitaji kilele cha mwaka, mambo haya ni mengi umeyasanya. Anakwambia njoo niletee hayo mambo, haya mambo unahitaji uniletee nikubebee.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sioni ile kitu utabaki nayo, kwa sababu hakukuambia, lakini usiniletee school fees ya watoto, hiyo siwezani. Hakukuambia hali ya kuniomba mashamba ama kuleta uzito wa mashamba, hiyo siwezani. Bwana apewe sifa. Amesema yote yamekulemea, unahitaji haya yamekulemea. Na dada wetu akasema adui si adui wa mtu tu. Katika ushuhuda wake alisema adui si adui ule unaona mtu, adui wa magonjwa pia ni adui wako. Wamefanya ulemewe na ukosefu na mahitaji haya na maugonjwa na mavita mbalimbali, hujui zinatoka wapi. Hizo tu ni adui. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaambia irogote yote ibaki pahali, niletee, njoo mtoto wangu. Mwezi huu wa Disemba huna haya na haya, mahala uoni mlango utafungukia wapi? Anakwambia njoo mtoto wangu, lete hayo mambo yote, kwa sababu wewe nisipojenga, nisipoyashughulikia, nisipolinda mji, wewe hata kushughulika kwako kutakuwa bure tu. Bwana apewe sifa. Kuna pahali Mungu anataka sasa tufike. Hata kama utapatana na mlima namna gani, mwambie ndio hiyo, nimekuja na nimekuja na Mathayo 11, na hata shetani asikie umekuja na andiko hilo, Mathayo 11 mstari wa 28 inayosema nimeitwa na Mungu, njooni. Shetani unamwambia nimeitwa, nipeleke mambo haya yote na ili mimi niwe huru. Kwa hivyo shetani, hatuna ushirikiano na wewe. Hii mauzito siyo yangu, haya mambo siyo yangu, haya si ya familia yangu, hii si ya nyumba yangu. Unaikanusha kama umekata kauli ya kumwambia. Biblia imesema ya kwamba katika Mathayo 11 ya kwamba mstari wa 28, nipeleke mambo hayo yote yanayonilemea na Mungu atanipumzisha. Kwa hivyo mimi sina ya kubeba, yangu yote ni msalabani, yangu yote nimemwachia Yesu, yangu yote ni katika Bwana, kwa sababu asipojenga nyumba, mjengaji anafanya kazi ya bure. Na mimi sitapenda kupigana na ukuta. Ninapozingatia kufikiria mpaka mafikira inafika mwisho, ũgeciria ũtaneciria ũgeciria rĩngĩ, no gũtirĩ anja anja ĩ Mwathani. Jawabu iko kwa Mungu. Ufikirie, ufikirie tena, lakini jawabu ni kwa Jehova anayesema asipojenga nyumba, mjengaji huwa anafanya kazi ya bure. Hebu tusome neno lingine katika Psalms 50. Hili neno ni zuri sana la wakati huu. Muone umeandika pahali na uende ukatafakari. Ni kwa sababu ninaisoma kwa haraka, ni kwa sababu ni maandiko mengi lakini yanafaa. Psalms 50 mstari wa 15. Psalms 50. Mungu wetu anatupea nguvu kwa wakati huu, kwa sababu huwa tunapotelewa na nguvu sana. Ni kwa sababu naona jirani amekuja na pick up ameangusha vitu hapo, ni kutolewa, zinangojea yale masiku, lakini wewe hujapata hata nini. Lakini kuna huyu Mungu. Ni mstari wa 15. Na ukayagĩra mũthenya wa mĩnyamaro, na nĩndĩrĩkũhonokagia, nawe ũngocage. Bwana apewe sifa. Na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro, na nĩndĩrĩkũhonokagia, nawe ũngocage. Na uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza.
Bwana apewe sifa. Si tumpigie huyu Mungu makofi. Si dada yetu amefanya vile, kumtukuza, kumuita Mungu wakati wa taabu, wakati mambo yamekuwa magumu, Mungu wetu anafanya, anasema tumuite, na si kumuita tu, anajua ni wakati gani, anaelewa kuna wakati huo, wakati wa shida. Anasema wakati wa taabu uniite, nami nitakuokoa, na wewe nikikuokoa unitukuze. Bwana apewe sifa. Tit for tat. Bwana atakusikia wakati wako wa taabu. Baba Maina, Mungu atakuitika wakati wako wa taabu. Familia ya Mama Maina, Mungu atawaitika katika siku ya taabu na atawaokoa, na akiwaokoa nami munitukuze. Bwana apewe sifa. Sozoga nĩarakwĩra, Mungu anakuambia ati umuite wakati wa taabu, naye atakuitika, atakuokoa katika zile taabu. Ni kusema aje, zile taabu zitafika mwisho, ataziondoa katika maishani mwako, na atakapoondoa, na wewe una jambo unatakiwa ati ufanye. Pengine hapo ndio hatukuwa tunajua vizuri. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu anaye wivu, ndivyo neno lake linasema. Na akose wivu namna gani? Ni kwa sababu tulisema ya kwamba alikuumba na mfano wake. Halafu akasema hata kama hujawekwa tumbo la mama yako, yeye ndiyo alikujua. Kwa nini asikuwe na wivu? Si tuna wivu na watoto wetu? Hatuwezi taka mtoto wetu aende hivi hivi. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo na yeye. Na ndiposa anasema wewe uniite wakati wa taabu, na wakati wangu na nitakuokoa. Kwa hivyo atasikia na atajibu. Atakuokoa katika zile shida, atakuokoa na njaa, atakuokoa na ukosefu wa fedha, atakuokoa na hali ya maumivu, atakuponya. Lakini akikuponya, lakini akikutimizia, lakini akikuokoa, naye kuna kitu anatazamia uje umtukuze. Utamtukuza na aina gani? Utamtukuza na mwili wako, utamtukuza na mali zako. Bwana apewe sifa. Utamtukuza na moyo wako wote na vitu vyako vyote. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu ukipea mtu akikufanya kitu, si utamfanya kama ulimwengu wa kisasa tunaambiana mtu asante na njia ile yote utaweza. Utaweza weka chondo unga nini nini vitu nyingi, na uende ukamwambie ni asante kwa yale amekufanyia. Huyo ni mtu wa kawaida tu. Na huyu Mungu wetu anayesema niite wakati wa taabu, wakati una majonzi niite. Bwana apewe sifa. Kama vile niliwaambia historia yangu, tukaita Mungu kama familia, kama wazazi wetu, kama maisha yetu ya kitambo, tukamuita Mungu akaitika, akatubadilishia hali ya maisha, hali ya mambo mengi. Nilikuwa mgonjwa miaka 7, nikamuita Mungu, familia ikamuita Mungu juu yangu, Mungu akasikia. Bwana apewe sifa. Akaitwa wakati huo wa taabu, nilikuwa nimelazwa Kijabe. Bwana apewe sifa. Wakati huo wa kwenda theater, Mungu akaitwa na familia, nami nikamuita, akaniokoa. Bwana ainuliwe. Ni mimi huyu, miaka 7 mgonjwa, Mungu akaitwa, nikamuita Mungu, nikamulilia, Mungu akasikia. Wakati ule wa taabu, wa dhiki, kuingia theater na kutoka, jameni, ukiwa kale kaka mlango, sijui nani ashaingia theater.
Mimi ni mmoja wa wao. Na kwa hivyo wakati ule unakuwa ya dunia yote kando, kwa sababu hujui kama utarudi. Bwana ainuliwe. Ni mbinguni ama Mungu atende jambo. Lakini alisikia wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa kilio, wakati wa machozi mengi. Watoto wangu walikuwa wadogo, watoto watano wadogo. Mama amegonjeka kiasi hicho cha kukata tamaa, lakini huyu Mungu akaitwa wakati wa taabu. Nikamuita wakati wa taabu, miaka 7 tukamuita na yale magonjwa, lakini one day ni kama kunini nukta moja kwa Mungu. Aliposikia yale maombi, nikakuwa wa kupelekwa theater na nikapona. Na hadi wakati huu sijawahi rudi hiyo hospitali juu ya hiyo shida. Mungu akaniponya, nami ninahitajika nifanye nini? Mungu aliniponya na ili nami nimtukuze. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusifail our part. Tutamuita Mungu atutendee, lakini pengine pati yetu tukose kupatikana. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo tutajipa nguvu ili tuone nasi tusipoteleane na Mungu. Hebu tuone neno katika Philippians 4:4-6. Katika Philippians 4:6. Leo tulisema tuko na maandiko kiasi, lakini itatusaidia kwa leo kwenda kutafakari, kwa sababu mwezi huu hatutaki kubomoa manyumba zetu, boma zetu, hatutaki kukosa amani katika nyumba zetu. Tungependa tu Mungu aendelee kuonekana katika maishani mwetu. Philippians 4:6 and 7. Philippians 4:6 and 7. Bwana apewe sifa. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu. Bwana apewe sifa. Yetu tunahitaji tu kumwambia Mungu tusijisumbue na jambo lolote. Ni kwa sababu unaona tunahakikishiwa tusijisumbue na jambo lolote. Ni kwa sababu Mungu wetu ndiye atajenga nyumba, ndiye atatengeneza yale mambo. Kwa hivyo tunaambiwa sisi tusijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Nayo amani saba, nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Tutakapoacha kujishughulikia, Mungu ataingilia kati. Utakuwa umekosa, lakini anasema ile amani atakupa. Ile amani atatupa hata kama saa hizo tumekosa. Tutakaa kama watu wako nazo. Ni kwa sababu utakuwa na utulivu ya kuona ya kwamba hata kama hujaipata, lakini unakaa expectant unaenda kuipata. Ni kwa sababu gani? Umemwachia Jehova akajenga nyumba. Umemwachia Jehova, yeye ndiye mlinzi wa boma. Yeye wewe hata ukiilinda kwa mlinzi anafanya kazi ya bure. Na kwa hivyo unaambia usijisumbue. Achia Mungu kila kitu. Atakupa amani, uwe na utulivu. Dole, yes, hujazipata, lakini Mungu atakupa tu utulivu, hujui itatoka wapi. Ndio anasema utulivu unayozidi, kwa sababu utulivu wake huna, lakini unakaa kama mwenye anayo. Nikashukuru Mungu wakati wa Thursday na kukuja ushirika, msikie mashuhuda ya watu, msikie vile Mungu anatenda. Mama Njeri akatuambia siku ya Thursday alikuwa anasikia ana furaha sana, lakini hata kama alikuwa na furaha, kwake kulikuwa na shida. Bwana apewe sifa. Ne? Shida za kuwatakiwa na wanyama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hafurahii ni Kwa sababu mambo ni mazuri. Lakini akatuambia, nilisema nyinyi mkae hapo, msumbuange hapo, lakini mimi nimeenda kwa ushirika. Bwana ainuliwe. Akasikia ako na utulivu. Hiyo ndio amani. Hata kama kuna shida, Mungu huwa analeta utulivu ama amani. Imekufanya aende katika nyumba ya Mungu fellowship. Haya mengine yakuja baadaye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kwa sababu gani? Tumeambiwa tusijisumbue. Wachia Mungu ashughulikane huko. Asubuhi akanitolea testimony akaniambia mambo ni mazuri. Bwana apewe sifa. Kuko na usalama. Mungu alilinda yale mambo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba tunaambiwa tu tumwachie Mungu, tuache kujisumbua. Haya mambo hatuna kazi, hatuna nini, tusijisumbue. Tuone vile Mungu anafanya. Na katika hiyo hali, katika neno lake katika Mathayo ingine 6. Mathayo 6, ni kumalizia, tunaenda kumalizia. Tunataka tujue kwa nini hutajisumbua hiyo miezi. Hiyo watu wanatokaga hata wanaenda Mathare kwa sababu ya mambo yale imekuwa. Matthew tena 6:25, Matthew 6 verse 25 to 33. Mathayo 6, yeah. Matthew 6:25 hadi 33. Hata kama hatutasoma yote hapo, ndio tunatakiwa tufikishe 33. 25 mpaka 23. Kwa hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu kwamba mtakula nini au mtakunywa nini, au msumbukie mili yenu kwamba mtavaa nini. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala hawavuni au kuweka ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si wa thamana zaidi kuliko hao ndege? Bwana apewe sifa. Mnaendelea kuulizwa hivyo. Ni nani miongoni mwenu ambaye kwa kujitaabisha kwake anaweza kujiongezea hata saa moja zaidi katika maisha yake? Hiyo ni swali. Nanyi kwa nini mnajitaabisha kwa ajili ya mavazi? Fikirini maua ya shambani yameavyo, hayafanyi kazi wala hayafumi. Lakini nawaambia, hata Solomoni katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo ya hayo maua. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya shambani, ambayo leo yapo na kesho yapo na kesho yatatupwa motoni, je, hatawavika ninyi vizuri zaidi, enyi wana wa imani haba? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema, tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini? Watu wasio mjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji hayo yote. Mstari wa 33, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapa. Bwana apewe sifa. Wacha niwakumbushe jambo limoja. Wale walikuwa wamefika masaa hayo ya asubuhi, niliwaambia Tuende tukipiga muhuri Mungu wetu vile anaendelea pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Mhubiri mmoja alisimama hapa na akasoma, akasema lile neno, na ni mgeni wetu madamu, alisema tutafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Bwana apewe sifa. Na nilipokuwa nimeketi pale, niliposikia, unajua ukiwa mahala hapa unataka uconnect na area za kiroho, na nikasikia ametaja hapo, nikasema hili ni neno basi la mwisho ndivyo amesoma, ati utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya yengine yote yataongezewa baadaye. So tafuta uso wa Mungu kwanza, haya mengine yataongezewa. Bwana apewe sifa. Tutakuwa washuhuda ya mambo kama hayo. Bwana ainuliwe. Tutakapoanza na ufalme wa Mungu kwanza, tutakaposhughulikia ufalme huu wa Mungu, tutakaojitoa muhanga katika ufalme huu wa Mungu, mambo hayo yengine yote tutaongezewa. Ni kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba hata ndege wa angani hawalimi, hawafanyi biashara, hawaendi ng'ambo ili walete vyakula na mali zao za kula, maisha yao watakaoishi hiyo dunia. Lakini Baba yetu anataka kutuambia aje, wewe ni zaidi ya yule ndege. Na ndiposa nikasema hata kama haya maandiko ni mengi, tutayasoma, na ili ujue ule ujumbe tulinena siku ile, usijidunishe, usijidharau. Ujue Baba wa mbinguni, wewe na ndege hizo za angani, wewe ni wa muhimu sana. Ni kwa sababu anasema kama hao ndege wa angani na hata misitu vile zinamea na kurembeka, na mnajua hiyo majani ikikatwa huwa inakauka na hata inatupwa kwa moto na inaisha. Na bado Baba yetu bado amezilinda na kuinyesheza mvua. Anasema na wewe wa imani haba, wewe wĩtĩkĩtie Ngai o hanini, atakushughulikia kiasi gani? Wewe umeamua hata kama sherehe zitajaa namna gani, hata kama shughuli za safari na sherehe zitajaa namna gani, wewe utatafuta ufalme wa Mungu kwanza. Katika mali zako utaangalia hivi mwezi huo wa 11 na mwezi wa 12, hata kama tunakula sherehe, hata kama tunataka kwenda safari, hata kama tunataka kwenda kununua vitu hivi na hivi, ufalme wa Mungu kwanza. Tuache tumepatiana, tuache tumefanya, tuache tumenunua ile sementi, tuache tumelipa mtu wa mikono wa fundi, tuache kama tumelipia fundi 1,000 ili tuweze kwenda mambo hayo mengine. Ni kwa sababu Mungu atayashughulikia. Ni kwa sababu wewe ni muhimu kuliko ndege wa angani, na kwa hivyo Mungu atakushughulikia. Na kwa hivyo tukimalizia neno la Mungu katika Yeremia 33 verse 3 inasema ya kwamba niite na nitawaitika na niwaonyeshe mambo makubwa, mambo usiyoyaona. Hii mwezi miwili ukiita Mungu atakuonyesha mambo makubwa yale hujawahi hata fikiria. Ni kwa sababu kwanza utautafuta ufalme wa Mungu kwanza, na yengine yakuja baadaye. Na kwa hivyo Mungu atatuwezesha ili tuweze kupumzika, tumletee mambo yetu yote, tuache kujishughulikisha hiyo mambo yetu, hiyo mizigo tumletee, na ili Baba awe pamoja nasi. Na ibada yetu itafika hapo, ni kwa sababu najua Mungu atawabariki na muweze kuwa na utulivu na mpatie mizigo yote. Ndege wa angani wakishughulikiwa, ujue wewe ni zaidi. Hilo hitaji lako, watoto wako hawatakosa sikukuu, mtakula, mtasherekea na Januari ikuje. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu huyu Mungu ametuandaa kumpatia mizigo, si tupumzike, tukujane katika ushirika, tukujane katika nyumba ya Bwana, Miezi hiyo, kanisa, hiyo tu ni kazi ya Mungu. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, ingine ikuja baadaye. Na kwa hivyo tutasimama ili tumwambie tu Mungu ni asante. Jambo lile Mungu anataka tulifanye katika mstari wa Mathayo, hiyo mstari wa 7. Ni Philippians, ni mstari huyo wa 6 na wa 7. Tumuite Mungu na tumshukuru. Jambo lile Mungu tunataka tufanye katika saa hizi ni kumshukuru Mungu. Ni kwa nini? Ni yale ametenda, yale amekufanyia na yale atafanya. Bwana apewe sifa. Tunaenda gucokeria Ngai ngatho tu. Ni kwa sababu tunapomalizia kilele cha mwaka huu, chetu tu ni kumwambia Mungu ni asante. Hatutasema mambo zingine, haya mengine atashughulikia baadaye. Na kwa hivyo tutamwambia asante sana Yesu. Asante kwa baraka, asante kwa uhai, asante kwa kutulinda, asante kwa kutuhifadhi. Mawimbi yangekuja ya kutoa katika kikao chako, katika mama yako, ungekuwa na mahala pale ulipo, ungekuwa na amani. Lakini huyu Mungu kutoka Januari mpaka wakati huu, Mungu wetu ameona heri ukuwe na amani, heri ya kushughulikie, heri ya kupigania vita. Maadui walikaa kijeshi ili wakuvamie, lakini Mungu wetu aliwaonea mbali na akasema ya kwamba hawa ni waamini wangu na hawataguzwa. Ndiposa uko mahala hapa, ndiposa uko mahala hapa, ndiposa familia yako imesimama kiasi hiyo. Haijalishi mawimbi, haijalishi moto zile zimewaka katika hiyo safari ya mwaka huo wote, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kwake kuna ushindi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutainua mikono yetu tuende mbele zake Mungu na hizi sifa, na baadaye usikie ya kwamba utafungua kinywa chako umwambie tu ni asante tunapotamatiza. Lakini hata tukiendelea hivyo, kama unahitaji la maombi, tutakapoimba hiyo pambio, karibia katika madhabahu, kwa sababu katika madhabahu kuna nguvu za madhabahu, kuna uweza katika nyumba ya Mungu. Karibia, chukua hatua ya imani, ambia Mungu, nimekubali. Nilikuwa ninajijengea nyumba mbalimbali, nilikuwa ninaona ni mimi na mpango wangu, mimi ndiyo mzee wa ngoma yangu, lazima nijenge hii, nijenge hii. Lakini siku ya leo nimegundua ya kwamba hata kama ningejenga nilifanya kazi ya bure. Hata kama nimekuwa nikijenga ninafanya kazi ya bure. Hata kama nitapanga kujenga nitafanya kazi ya bure. Na kwa hivyo Jehova, nimekupatia baba hii yangu na mambo hii yangu, watoto hao wangu wote ni wewe nimekupatia. Wewe ni Mungu wa miungu zote, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Hujawahi pungukiwa, hujawahi pungukiwa na kitu chochote. Kwa hivyo utaingilia kati. Na Baba, mimi yangu ni kukushukuru, nitafuta ufalme wako kwanza, na ili wale wengine yakuja baadaye. Bwana apewe sifa. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu,
Asante sana Yesu.
asanti sana Yesu, ni asanti kwa uhai, asanti kwa uhai, asanti kwa uhai moyoni. Asanti kwa uhai, asanti kwa uhai, asanti kwa uhai. Ni asanti kwa baraka, asanti kwa baraka, asanti kwa baraka moyoni mwangu. Asanti kwa baraka, asanti kwa, asanti kwa. Nisiwezi bila wewe, Na wewe siwezi, siwezi bila wewe, ni wewe ni tegemeo, wewe ni tegemeo, wewe ni
Tegemeo moyoni,
mwetu, wewe ni tegemeo, wewe ni tegemeo, wewe ni
tegemeo
tegemeo, ni wewe ni kimbilio, wewe ni
moyoni,
wewe ni kimbilio. Twambie Mungu wewe, yeye ndiye kimbilio letu. Tumwambie kwa hakika yeye na majina mazuri yote. Wacha tumwambie yeye ndiye tegemeo. Tuinue mioyo yetu, tumwambie vinywa vyetu, tumwambie yeye ni jemedari, yeye ndiye huwa atatupigania. Kama ni vita, tunahitaji jemedari, na jemedari mzuri ni huyu Yesu. Yeye ni jemedari wa vita, yeye ni kimbilio, yeye ni tegemeo, yeye ni mponyaji. Kama ni hali ya magonjwa, yeye ni mponyaji Mungu wetu, yeye ni daktari wa madaktari. Twamuhitaji kwa vyote Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye tegemeo letu. Jehova, sisi hatutajenga nyumba kwa sababu tunafanya kazi ya bure. Chukua mizigo ya kanisa, chukua mizigo ya wadada hawa, chukua mizigo ya wazee hawa, chukua mizigo yetu Bwana. Haleluya, tunakuhitaji Mwokozi, tunakutegemea Bwana, hakika tunakupenda, hakika tunakukimbilia, ndiposa tuliacha mambo yote na ili tukimbie katika nyumba yako, tukapata utulivu, tukapata Jehova Mungu kubarikiwa na wewe. Tunakushukuru kwa sababu ya neno hilo. Hakika umetuandaa, umesema wale hawajaamini Jehova kuhitaji Bwana, wamama wanakuhitaji, wazee wanakuhitaji, vijana wanakuhitaji. Twakuinulia mikono tukisema Baba yetu, karibu, karibu maishani mwetu, tayari ukatawala, tawala maisha yetu yote, tawala, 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 kwa kuachilia Bwana ukatawala Mwokozi, tutawale kanisa hili Bwana, tawala mambo ya kanisa hili, tawala, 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 tawala Baba yetu, tawala peke yako, tawala Baba, tawala na Roho wako, tawala, tawala, twakuachilia ukatawala. Hatutaweza bila wewe, hatutaweza kimbilio letu, tegemea Mungu wetu, hakika tunakuhitaji. Chukua mizigo yetu, chukua mizigo ya wadada hawa, chukua mizigo ya wazee hawa. Haleluya, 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 haleluya. Yachukue baba yangu, wachukulie baba yangu, wabebe baba yangu. Haleluya, haleluya. Miezi ya kufadhaika mioyo, miezi ya kupata shida, ya kuwaza na kuwazua, wabebe mizigo, wabebe kwa sababu wewe ndiye Baba. Twajiachilia mikononi mwako. Pokea sifa Baba. We worship and we adore you. Hakika hatuna mwingine. Usipotubebea Bwana, sisi tutafanya kazi ya bure. Usipokuja Bwana, oh haleluya. King of glory, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us our daily bread. Forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Amen. Hallelujah. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Jehova, kama watu wako tunaomba ombi hili la imani. Baba yetu, tukisogea kiti chako cha enzi, twajikabidhi mikononi mwako Mungu wa Israeli. Jehova, tukisema ya kwamba sisi hatutaweza bila wewe. Tumeleta mizigo yote katika madhabahuni haya, tumeleta mizigo yote Jehova Mungu kwako. Katika mioyoni mwetu Jehova, tumejitoa mizigo, tumeiacha katika nyumba hii, imeitanishwa na wewe. Tubebee Mungu wetu wa Israeli. Jehova Mungu, wiki hii Baba ya mbinguni, twaomba Baba yetu ukatuongoza. Tupe Mungu usiku njema na wakati mwema kila siku, kwa sababu wewe ndiye kimbilio na hata tegemeo. Tumejiachilia mikononi mwako utuelekeze, ni kwa sababu wewe ndiye Baba yetu. Umetuambia tukifanya kazi tunafanya hiyo ya bure, tukijishughulika ni kazi ya bure. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kama kanisa, kama wadada na wazee na watoto, Baba yetu na jamii zetu. Jehova, hata nchi yetu Bwana tuikabidhi mikononi mwako. Tunaposhughulika Baba yetu, tutafanya kazi bure. Basi tumekupatia zote katika jina la Yesu Kristo. Mbele zetu kuna wadada hawa, Mungu wa Israeli, wewe ndio unawajua mioyoni mwao. Baba wa mbinguni, tunajua ya kwamba wanakuhitaji, wamechukua hatua ya imani kusogea katika madhabahuni, ndiposa Mungu ukawaelekeza kwa destiny zao. Baba wa mbinguni, tunawafunguisha mambo zote, baraka zao zikakimbia zikiwaelekea Baba, wakazikumbatia katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno damu ya msalaba ikapunjapunja laana na mikosi yote, Mungu wetu, na kushindwa kwote katika jina la Yesu Kristo. Na wabarikisha mikononi mwako dada wetu Kesi ya Baba wa mbinguni, na mkabidhi mikononi mwako Jehova. Unajua haja za moyo wake Jehova, ukamtimizia. Tayari amekuona, amekunena, ni kwa sababu tayari umekuwa wa karibu na yeye, na Mungu wetu zidi kuwa pamoja na yeye, ukimtendea mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Naye shosho wako mbele zako Jehova amesongea madhabahuni, ni kwa sababu wewe ndiye ulisema madhabahu ina baraka Jehova, na sasa anakimbilia baraka zake akiomba kufunguliwa. Neno lako lisema ya kwamba tutakapoingia na mlango huo na tukuja katika madhabahuni, tutafunguliwa vifungo za aina zote, tutapata baraka zetu. Shetani pahali atakuwa ametukimbisha tayari atashindwa na akarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo, akaenda katika kuzimu mpaka siku ya mwisho. Tunaharibu kazi yote ya shetani katika maisha ya shosho katika jina la Yesu. Nabarikisha wasirika hawa Bwana Mungu wa mbinguni waliokuja siku ya leo, na ili wakakutafuta wewe Mungu wa Israeli, wewe jana na leo na hata milele. Najua hata wao wanakungojea Baba, wanakuita kama vile umesema katika Yeremia 33:3, tukuite na utatuitika. Jehova, nasimama kwa niaba yao, ninaliita jina lako kwa sababu ya mahitaji yao. Baba, ukawatembelea, ukawaonyesha yale mambo umesema, mambo makubwa na mambo wasiyoyajua. Baba yetu, yatakuwa ya baraka maishani mwao. Pokea sifa na utukufu. Twabarikisha watoto wetu walioenda katika kulingana na neno lako kwenda hali ya tohara. Jehova Mungu, mahala popote walipo, Jehova ukawaonekania, wapa amani Jehova wakati huo watakaokuwa katika ile kipindi, Jehova ukawaonekania. Magonjwa yote twaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tuomba wakatokea wakiwa na watu wana afya na watu wana amani na wana nguvu za kuendelea katika Kristo Bwana. Baba yetu, ukapokea sifa na utukufu, wasaidie popote walipo, hata wale wengine hatujui, sio wa kanisa hili, lakini wako lile hali Bwana, popote walipo tuwakabidhi mikononi mwako. Daktari wa madaktari ukawahudumia na njia ya ajabu, na zile mambo yote watakaopatiano kwa watoto wetu, hebu yakawa ya baraka Jehova, hebu isikawaharibu, ikawe mambo yanayofaa katika Maishani mwao. Tunawaombea Mungu wetu amani na wakati mwema tutakapokuwa tukikutana na hao, na hata siku hiyo wamama wazazi hao vijana wameandaa siku ya kukuambia ni asanti. Baba, twazikabidhi mbele zako, twaziinua mbele zako Bwana, tukisema wewe utatamalaki siku hiyo. Wewe Mungu wetu utawapatia chochote watakachohitaji, ni kwa sababu wewe ndiye Jehova Jireh. Nasi tunajiombea kama kanisa, tusaidie kupatikana siku zile hao watu wanatuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, twainua bendera yako ikatawala na ikatamalaki siku zote za maisha yetu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Sote tuseme amen.